Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele.
Pokea, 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 pokea.
Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu
Ni pazuri, ni pazuri, kama nini, kama nini. E Mungu wangu, e Mungu, uwepo wako umenifunika, umenifunika. Mahali hapa ni pazuri, ni pazuri. Shandarabo sekerebo bobosika. Oh, hallelujah, Jehovah Shammah. Hallelujah. Uwepo wako umenifunika. Inua mikono yako juu. Yakobo akiwa anasafiri kwenda kwa Labani mjomba wake, akafika mahali akachukua jiwe, usiku umeingia, akalaza kichwa chake juu ya lile jiwe. Katikati ya usiku Mungu akamfungua macho yake, mbingu zimefunguka mbele yake, na ngazi ndefu toka duniani mpaka mbinguni, malaika wakipanda na kushuka, na Yesu amesimama juu ya ngazi ile. Yakobo alipoamka akasema, mahali hapa panatisha kama nini, na ni kwenye lango la Mungu. Funika macho yako, inua mikono yako. Mahali hapa ni pazuri. Lango la mbinguni linafunguka sahihi ninapoongea. Malaika wanapanda na kushuka. Kaa tayari, kaa tayari kwa huduma ya Roho Mtakatifu kupitia malaika wake. Ramokosotorokoseterikabakantaraba. Wahudumu, nataka mtasaidia watu muda sio mrefu. Inua tu mikono yako juu, funika macho yako. Rimokosotorobozeterekebakatarabababa. Mwangalie Bwana, mwangalie Bwana, achia moyo wako wazi. Ukisikia nguvu ya Mungu imeshuka juu yako, wewe mruhusu Roho Mtakatifu atende kile anachotaka kukitenda. Rama santo robo setere ba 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 ba. Rikaba santa, msaidie, mlete hapa mbele. Mungu anashughulika na maisha yake. Kuna kikosi cha malaika wataanza kutoa huduma kwa watu hapa kwa namna mbalimbali, kwa namna mbalimbali, kwa namna mbalimbali, na kuna vifungo vitaanza kuachia, maana malaika wanaposhuka vifungo vinaachia. Rema kataraba sataraba, utaona ni kama flash ya nuru kali inapita machoni pako na macho yako yatafunguliwa. Mungu anataka awasiliane na wewe. Wajumbe wake wako mahali hapa, wajumbe wake wako mahali hapa. Anza kupokea, anza kupokea huduma kutoka kiti cha enzi. Kila mmoja shughulika, wewe na Bwana, Bwana na wewe, wala usiangalie jirani yako. Rema kataraba yandaraba kantaraba baba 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 riko sataraba yandaraba kai. Tunapoomba katika roho tunawasiliana na malaika, tunaongea katika roho tukitoa maagizo kwa malaika, na tayari wako mahali hapa. Kila mmoja anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Unapoomba katika roho, Bwana anatuma malaika wake kusema nawe. Kila mmoja omba, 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 omba. Na kuna wengine haujajazwa Roho Mtakatifu, anza tu kuomba kwa Kiswahili, utajazwa Roho wa Bwana mahali hapa. Kila mmoja shughulika, inua sauti yako juu mbele za Bwana. Baba yako aliye mbinguni. Wow. Oh, Satarabo shikarababababa kantarabo sekerebabababa. Katika jina la Yesu, Mungu anashughulika na maisha yako dada. Endelea tu kuomba, endelea kuomba. Jirani yako akipitiwa na nguvu za Mungu, unasaidiana na wahudumu kumuinua, unamleta huko mbele mara moja. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu, watoto wako ni hawa, watoto wako ni hawa, watoto wako ni hawa, watoto wako ni hawa, watoto wako ni hawa. Shughulika na maisha yao. Pata muda wewe na Bwana, Bwana na wewe, wewe na Bwana, Bwana na wewe, wewe na Bwana, Bwana na wewe, na wala usiangalie jirani yako. Uwepo wako umenifunika moyo wangu umekukumbatia sasa, sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri kama hivi. Oh yes, e Mungu wangu. Haleluya. Uwepo wako umenifunika. Roho wa Bwana, ninaliinua kundi hili mikononi mwako. Hawa ni watoto wako, hawa ni familia yako. Remazontorobokaraba. Ninaomba sasa uwabarikie watoto wako. Tembelea, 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 tembelea. Tembelea, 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 tembelea. Uwaguse, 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 uwaguse. Waguse, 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 waguse. Waliofungwa wafunguliwe sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji baraka yako waguse, wasaidie. Jirani yako akiangushwa mlete huku mbele tafadhali. Remoko sete, remoko sete, remoko reba. Imberebo zete rekebo kokosika. Kiti kwa kiti baba yangu, mstari kwa mstari. Hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako. Achilia malaika zako wanaofanya huduma za aina mbalimbali. Wanaohitaji uponyaji wapokee uponyaji, wanaohitaji kufunguliwa wapokee kufunguliwa, wanaohitaji baraka yako wapokee baraka yako katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa na stress, depression, kila aina ya vifungo viachie sahihi. Wanaofuatiliwa na roho za uonevu, wanaofuatiliwa na maagano na laana mbalimbali walizotamkiwa, walizotupiwa, huwa zinavunjika hizo kwa damu ya Yesu, zinavunjika kwa Roho wa Bwana. Malaika wa Bwana, tembelea watu wa Bwana sahihi. Malaika wa Bwana, tembelea watu wa Bwana sahihi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaachia hilo tumbo, wanaachia, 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 wanaachia kwa jina la Yesu Kristo. Walioshika mgongo, walioshika miguu, walioshika oraboseketarabasakarababaба, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo. Hao walioweka vimbe kwenye tumbo lako, malaika wanafanya operation kwenye hilo tumbo, vimbe inayeyuka, uvimbe unayeyuka, uvimbe unayeyuka, uvimbe unasambaratika. Fire kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Andarabo. Remoko satarabo. Simama mahali ulipo uliyepona, njoo hapa mbele mara moja. Sogea hapa mbele kwa haraka. Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulinitafuta. Sogea huko. Ukanitoa na mizigo. Makofi ya juu
Haleluya. Kwa kweli namshukuru Mungu. Ndani ya hizi wiki mbili nilishikwa na kifua ambacho nilishindwa kuelewa. Tangia nazaliwa nilikuwa sijawahi kuugua kifua. Nikawa nashindwa hata kupumua. Mpaka siku ya jana nilikuwa hata kutembea siwezi. Mpaka nilipokuwa niko kazini kwangu nilishindwa hata kutembea. Nikawa najikongoza naenda kidogo kidogo, lakini nikasema nitaenda kanisani, najua Mungu yupo ataniponya. Na nimefika hapa, najisikia sasa hivi kifua kimefunguka kuanzia leo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Dada hapo. Unaweza kwenda kukaa ukishashuhudia. Ulikuwa unaumwa nini dadangu? Anzia tu hapo, nilikuwa naumwa hiki.
Mimi nilikuwa naumwa jino tangia jana jioni.
Na sasa hivi
Sasa hivi yani nimepona kabisa, silisikii tena.
makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mheshimiwa hapa ulikuwa unaumwa nini? Ukishashuhudia nenda kukaa.
Nimekuwa naumwa miguu lakini sasa hivi nasikia imepona.
Tangu lini miguu inakusumbua?
Tangu Jumamosi.
Tangu Jumamosi. Sasa hivi uko sawa. Makofi kwa Yesu Kristo. Dadangu hapo ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa tumbo tangia usiku, tangia asubuhi nilikuwa naumwa, ila sasa najisikia yani.
Uko vizuri kabisa. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Mama yangu uko unaumwa nini?
Siku nililala ninaumwa miguu, mguu ulikuwa umeshika nashindwa kutembea. Lakini asubuhi nikaenda kwenye maombi, nikaingia, nilipoomba Mungu akanifungua, nikapata nguvu ya kutembea, nikaja kanisani. Na sasa najisikia vizuri, ninaweza kutembea na kusimama.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ulikuwa unaumwa nini dada?
Nimeingia hapa nilikuwa naumwa kichwa, lakini sasa hivi nasikia iko vizuri.
Makofi kwa Bwana Yesu. Ulikuwa unaumwa nini dadangu?
Mimi nilikuwa naumwa mguu, mguu wangu uliteguka, lakini kwa maombi yenu kanisa zima liniombea mpaka sasa hivi mguu wangu naendelea vizuri na sasa hivi natembea vizuri.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ulikuwa unaumwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naomba, nimekuja hapa kwenye ibada ya vijana, nimesali vizuri. Baada ya kwanza ibada hii ya ibada kuu, tumbo likaanza kuniuma, lakini kutokana na maombi haya nimepona tumbo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ulikuwa unaumwa nini mheshimiwa?
Nilikuwa nasumbuliwa na jino kwa muda mrefu, lakini baada ya kumaliza maombi nikawa najihisi kama ganzi. Mpaka sasa najisikia vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Makofi kwa Bwana. Dadangu ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa shingo hapa hivi, palikuwa panauma tangu nilipoamka asubuhi, ila sasa hivi najisikia vizuri.
Uko vizuri. Makofi kwa Bwana Yesu. Mheshimiwa uko unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kichwa.
Kichwa na mabega, sasa hivi uko sawa. Makofi kwa Yesu. Mheshimiwa,
Haleluya. Nilikuwa naumwa kifua na mgongoni, hata hivi najisikia vizuri.
sasa umeeleza kinyume yani. Anasema nilikuwa naumwa kifua na mgongoni. Lakini amepona. Makofi kwa Bwana, eh?
Nilikuwa naumwa moyo wa mguu unashtuka, lakini kwa sasa nasikia.
Moyo uko unashtuka shtuka, sasa hivi uko sawa. Makofi kwa Bwana. Dada hapa.
Mimi namshukuru Mungu, nimeamka asubuhi, toka jana usiku kichwa kilikuwa kinauma na tumbo.
Kichwa na tumbo, sasa hivi uko sawa. Makofi kwa Bwana. Dada hapa.
Mimi nilikuwa naumwa kichwa na tumbo, sasa hivi nimepona.
Kichwa na tumbo. Makofi kwa Bwana Yesu. Dada.
Nilikuwa naumwa tumbo toka saa 11 usiku, ila nikasema shetani hauniwezi, lazima niende ibadani leo, ila kwa sasa naona nimepona.
Makofi kwa Bwana Yesu. Dada.
Nilikuwa naumwa tumbo na mgongo, lakini
Tumbo na mgongo sasa hivi uko sawa. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.